Mheshimiwa, mambo, uko salama?
Poa, niko salama.
How is the new year, inaendeleaje mkwako?
Tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu.
Unaendelea fiti? Wewe ni mwanamke gangari, ulizaliwa wapi?
Mimi nilizaliwa Mombasa, lakini ni wale wa kuja na ambulance kutoka Lamu. Mama ampata shida mpaka tukaletwa kwa ambulance. Yeah. Lakini nilikuwa niko Lamu, so tukazaliwa hivyo. Yeah.
Katika familia watu wangapi na maisha yalikuwa namna gani?
Okay, katika familia sisi tuko wasichana sita kwa upande wa mama na kwa upande wa wasichana sita upande wa mama, wavulana wawili kwa upande wa mama. Upande wa baba tuko kama wanane.
Upande wa baba nane, upande
Upande wa baba, manake baba alioa
wanawake mabibi wawili, zaidi ya wawili.
wake zaidi ya wawili.
Ina maana kwamba familia yenu ilikuwa kubwa zaidi. Maisha yalikuwa namna gani?
Maisha tulikuwa tunang'ang'ana alhamdulillah. Mimi vile nilikuwa ndio mtoto wa kwanza kuzaliwa, firstborn, nililelewa na nyanyangu. Nilichukuliwa kwetu Kibajuni. Wabajuni wanasema mtoto akizaa, mtoto wa kwanza anachukuliwa na nyanya ndo ampatie time yule mama kutafuta wengine.
Hivyo ukachukuliwa ulelewe.
Kachukuliwa na nyanyangu.
Maisha ya nyanya na wewe na wale wengine baadaye kwa join ilikuwa namna gani?
Maisha ya nyanyangu yalikuwa mazuri, mimi ndio nilikuwa napendwa zaidi kushinda mamangu anavyopendwa.
Raha
Ilikuwa tunasema nadekezwa. Yeah, alhamdulillah, kila kinachokitaka nang'ang'ana kivyovyote, bora akose yeye lakini nipate mimi.
lakini wewe upati. Wakati ulikwenda shuleni wapi?
Nilienda shuleni Ndau Primary ambayo iko Lamu East. Kisha babu yangu alikuwa anaunda majahazi, yeye anajenga zile majahazi za mbao. So akapata kazi Ngomeni, tukaenda Ngomeni. Nikaendelea Ngomeni Primary, nikamaliza Ngomeni Primary and then nikaenda kusoma secondary Coast Girls. Zote shule nilosoma nimesomea shule za serikali.
Shule za serikali. Iweje ulipewa nafasi ya kusoma mtoto wa kike na kuna zile mila na itikadi pwani kwa ujumla, na utapata wanawake wakati huo na hata enzi hizi bado hizo mila zipo ambazo zinawafungia wanawake kusoma. Mbona kwako ikawa tofauti?
Okay, mimi na wenzangu wengi tulipata nafasi ya kusoma. Mwanzo nyanyangu alikuwa akipenda sana ataka mimi niwe bora, niwe kushinda wao katika family. Saa yote akiniambia hakikisha umesoma, yani akinisisitiza. Yeye mwenyewe hakusoma lakini alikuwa akinisisitiza mimi nisome. Na kuna wengi ambao wamepata hizo fursa, lakini kuna mambo kidogo yalikuwa yakitatiza watu, kama saa ingine ukienda shule watu walikuwa wanavaa skati fupi, hawavai hijabu wakati wa nyuma. Sasa ziliwatatiza wengi kwenda shule kwa sababu mambo kama hayo. Lakini mimi nashukuru zile shule nilokwenda zote kama Coast Girls, watu nyuma yetu walikuwa wamepigania wavae hijabu. Mwanzo walikuwa wakikatazwa, lakini kisha sasa wakati wetu ulikuwa already ziko hijabu na ruhusiwa kuvaa. So tulipata nafasi ya kusoma alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wakati huu ukisoma, ndoto yako ilikuwa gani? Ukiwa primary, ukiwa high school, ndoto ilikuwa gani?
Sasa mimi hata nilivyokuwa nikisoma primary hata sijui nilikuwa nataka nini. Na kama ni siasa ndio nilikuwa sipendi kabisa, hata secondary, hata nikiwa college. Mimi nilikuwa sipendi siasa na sipendi wanasiasa. Na hii mambo ya flying ni mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwetu nyumbani kulikuwa hakuna hata anayefanya kazi airport. So hata airport ilikuwa sijawahi enda.
Maisha yako ukisoma haukuwa na ndoto yoyote, ulikuwa tu unasoma umalize.
Sikuwahi enda hata airport. Sasa mimi nasoma lakini alikuwa sasa mzazi wangu ananiambia nataka uwe daktari. Mimi pia saa ingine nikisema nataka daktari, lakini haikuwa clear. So siku moja nakumbuka nikiwa primary standard 7, nilikuwa ni prefect nikiandika majina wa late comers, ikapita ndege nikasema after 7 days, 7 years sorry, nitakuwa pale juu. Ile ndege ilipita.
Wakati ilipita ukajiona ukasema after 7 years kuwa hapa,
I'll be there. Sasa pengine Mwenyezi Mungu pale alitikia amina.
na ukaanza kushape your ndoto.
Sasa kisha ingine nilipokuwa mdogo pia kulikuwa na ndege ikipita kwa village yetu. Wakati huo ilikuwa sijui ni kampuni gani, sasa naijua ile company, ilikuwa nakumbuka rangi na nini. Ikipita juu kwa village, ikipita kutoka ni mdogo, mimi nakimbia chini nikisema ndege ya babangu. Yaani mpaka iende zake ndo Alikuwa anapita na circle anatupa karatasi. Kulikuwa mzungu ameoa kwa hiyo village. Sasa anamtupia hiyo karatasi kama alikuwa anafanya fun tu hivi. So mimi nilikuwa tukimbia na watoto wengi, si mimi peke yangu chini. Ndege ikizunguka na sisi tunazunguka chini na mbio. Kisema ndege ya babangu, ndege ya babangu. So nilikuwa napenda hizo ndege.
Ulikuwa unapenda tu.
Lakini nilikuwa sikujua kama kuna unaweza kuwa pilot.